Naelekeza wakandarasi wote waendelee kuhakikisha kwamba wanaenda kwa spidi ambayo tumekubaliana, na kwa makubaliano tuliyopatiana ni kuhakikisha kwamba ifikapo mwakani ujenzi wa minara yote 758 huo umekamilika, Watanzania waanze kutumia huduma ya mawasiliano. Mheshimiwa Kalemani amefanikiwa kwa asilimia kubwa sana kutushawishi kwamba kuna haja na kuna sababu za msingi za kuhakikisha kwamba tunaleta minara, na serikali imeshakubali. Serikali inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Minara hiyo ambayo ni 758 tayari imeshaanza kujengwa nchi nzima, na tayari tumeshapita katika maeneo mbalimbali. Tumeona ziko ujenzi huo uko katika hatua mbalimbali kulingana na maeneo mbalimbali, kulingana na aina ya mtoa huduma. Kama ni Voda wako katika hatua zao, kama ni Tigo hatua zao, kama ni Halotel hatua zao, lakini lengo ni kwamba ifikapo mwakani mwezi wa 5 miradi yote 758 hiyo imekamilika. Ni kwa sababu Mheshimiwa Rais anataka aingie kwenye uchaguzi, Watanzania wasimuulize swali lolote lile. Na naomba niwapatie taarifa nyingine. Sambamba na minara 758 nchi nzima inayoenda kujengwa, Mheshimiwa Rais tena anaenda kuleta minara mingine 636. Katika minara hiyo, minara 21 yenyewe inaenda kwa ajili ya kuboresha huduma za utangazaji. Kama kuna changamoto ya TBC Chato, basi ujue kwamba katika uimarishaji wa mradi huu, katika utekelezaji wa mradi huo, basi tutakuwa tunahakikisha kwamba kila mwanachato anasikiliza TBC Taifa, anasikiliza TBC FM, anasikiliza TBC nini ile TBC 1. Kwa hiyo ndugu zangu, niwahakikishie kwamba serikali iko kazini. Tungeweza kukaa ofisini na kusubiri ripoti na kuambia mradi fulani umekamilika bila kujua umekamilika kwa kiwango kipi na una ubora upi. Sasa Mheshimiwa Rais ameshaelekeza na uongozi wake anavyoongoza hataki tukae maofisini. Nafikiri na nyinyi ni mashahidi wanachato, ni mashahidi. Tunamwona Mheshimiwa Rais hatulii, hakai tu Ikulu kwa sababu anaamini hatujamtuma kwenda kukaa Ikulu. Mheshimiwa Rais anazunguka kila mkoa. Mheshimiwa Rais anazunguka kila nchi. Lengo lake ni nini? Kuimarisha mahusiano, kupata fedha za kigeni. Meneja wetu ametuambia hapa, kutokana na ujenzi wa mkongo wa taifa, kuna nchi ambazo tunaenda kuziunganisha na huduma ya mkongo wa taifa, kwa sababu bahati nzuri Tanzania tuna bahari ya Hindi na kuna mkongo ya kimataifa imepitia bahari ya Hindi ikafika mpaka Dar es Salaam. Sasa kuna nchi zingine hazijabahatika kuwa na bahari. Kwa hiyo maana yake sisi ndio tunaweza kuwapatia hizo huduma. Kwa hiyo ndio tunaunganisha Kongo, tunaunganisha Zambia, tumesaini mkataba na Malawi, tunaunganisha Burundi, Rwanda, tunapata fedha za kigeni. Tayari kuanzia mwaka 2010 tumeshaingiza fedha za kigeni kutokana na huduma ya mkongo wa taifa milioni dola milioni 101 ambayo ni zaidi ya bilioni 200 na kitu. Sasa unaweza ukaona namna gani tuna faida kwamba mkongo tunautumia kwa matumizi yetu, halmashauri zetu wataweza kupata huduma ya ukusanyaji wa mapato, ushuru na kadhalika, lakini TRA wataweza kutumia huduma ya mkongo bila kuwa na changamoto yoyote. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sasa tutaweza kujua kila Mtanzania anakaa wapi na kila Mtanzania anafanya shughuli gani na kila Mtanzania anahitaji huduma gani, tumfikishie kwa namna ipi. Tayari anwani za makazi ziko pale, tutaweza kumfikishia bila kuwa na changamoto yoyote. Watanzania, hata mkihitaji fiber nyumbani kwako, TTCL wako tayari kukufikishieni fiber nyumbani kwako. Itategemea tuna wewe unahitaji nini, lakini nitoe rai sasa nchi nzima, kule ambako wamepata bahati ya kujengewa minara, naelekeza wakandarasi wote waendelee kuhakikisha kwamba wanaenda kwa spidi ambayo tumekubaliana, na kwa makubaliano tuliyopatiana ni kuhakikisha kwamba ifikapo mwakani Ujenzi wa minara yote 758 huo umekamilika, Watanzania waanze kutumia huduma ya mawasiliano. Lakini vile vile wakandarasi wote, natoa maelekezo nchi nzima katika ujenzi wa kilomita 4442 za mkongo wa taifa na ujenzi wa vituo vyote, manake vile vituo vya kuongezea nguvu, naomba nielekeze ujenzi huo uende kwa kasi na ukamilike ndani ya muda, kwa sababu tunapochelewesha ukamilishaji wa miradi hii tunachelewa kupata matokeo ya fedha ambazo Mheshimiwa Rais amewekeza. Kwa hiyo ni lazima sasa kila mtu kwa nafasi yake. Na ndugu zangu, kwanza nawapongeza sana wizara pamoja na TTCL. Huyu mkandarasi ambaye alikuwa anaonekana kutuchelewesha, mmechukua hatua haraka sana, Lostech mnamwita. Mimi nawapongezeni sana. Wakandarasi wa namna hiyo ni wa kuwaondoa na ikiwezekana wasije wakapata kazi tena katika wizara yetu, kwa sababu Watanzania hawataki kusikia mchakato wa ujenzi wa huduma yoyote. Wanahitaji kuona matokeo ya huduma hiyo inaanza kutolewa na wao waendelee kufurahia. Ndugu zangu, mimi nawahakikishieni kwamba Mheshimiwa Rais ametupatia jukumu moja la kuhakikisha kwamba fedha anazotoa, miradi inayoendelea inasimamiwa kikamilifu, inakamilika kwa wakati na inaenda kutoa matokeo ambayo sisi kama wizara tunayatarajia na matokeo ambayo wananchi, Mheshimiwa Diwani hapa ameongea vizuri, afya mtandao, tuweze kunanili kuwa na mambo ya insurance, kila kitu, hii education, manake kwamba elimu mtandao, yote hayo yatawezekana tukiwa na miundombinu ya mkongo wa taifa na minara ikiwa imekamilika.